Wale wananchi wote ndani ya wilaya kuna miti ambayo ipo karibu ya nyumba, ambao huo mti ukianguka kwa namna moja ama nyingine utaathiri nyumba, na wakati mwingine unaweza kuwa usiathiri nyumba, ukaathiri hata mtu binadamu kupita pale. Kwa hiyo miti hiyo tumesema ipunguzwe mapema kwa wakati huu,
Tamko hilo limetolewa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya Kusini ndugu Idrisa Mustafa Kitwana kwa nyakati tofauti katika maeneo ya Michamvi, Bwejuu, Paje na Jambiani baada ya kukagua maeneo hayo yaliyoathirika kwa upepo na mvua katika wilaya hiyo.
kwamba mwananchi yoyote hususan kwa upande wa ile miti mirefu kama minazi iliyopo chini ya nyumba, kwa sasa tumesema wazi kwamba miti hiyo ikatwe, fuatwe utaratibu ambao tayari tumeshazungumza na watu wetu wa halmashauri kupitia watu wa kilimo pamoja na wa misitu, tuone ile minazi ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaathiri, basi ikatwe.
Wakizungumza na ZBC, baadhi ya wananchi waliopatwa na maafa hayo pamoja na naibu sheha wa Michamvi ndugu Vuai Makame wamesema wakiwa nyumbani wakiendelea na shughuli zao majira saa 12 za jioni, ghafla waliona upepo mkali ulioambatana na kishindo kikubwa kilichosikika juu ya paa la nyumba.
Mara tukaona hali ya upepo kana imebadilika, tunaona upepo mkubwa, tukatoka sote na jirani yangu humo, tukasema bora tukae pahala pamoja na shemegi yangu ndani humo, inabidi tukakaa pamoja. Mume wangu alikuwa hayupo. Tena kukando tunaona upepo mkubwa. Mesa tulikuwa tumekaa kule mara ya kwanza, wengine kwa huku, wengine tumekaa huko na watoto. Mara tukasikia kishindo kikubwa sana.
Kuvuma upepo, na kwa bahati mimi nilikuwa katika sehemu tu kwenye nyumba na nikahisi kweli upepo ulikuwa ni mkubwa na umevuma kwa kasi sana na uliambatana na mvua.
Wakati huo huo, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja kimesema kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya maafa hayo na kuwataka wananchi kuwa na moyo wa subra katika kipindi hiki.
Waomba wananchi kwa sasa wawe na moyo wa subra wakati serikali inaendelea kufanya tathmini ya nini kifanyike. Wazingatie masharti ya afya, lakini pia tumekumbushwa juu ya miti ambayo iko jirani na nyumba zetu.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya akiongozana na kamati ya ulinzi wamefika katika skuli ya Mtule ambayo baadhi ya madarasa yake yakiwa yameharibika kwa kuvuja, hali inayowapa usumbufu wanafunzi katika kusoma.
Tunaiomba serikali ipite na kutuangalia ili wajue lipi la kufanya, kwa sababu hii hali kwa kweli ni nzito. Hali ni nzito, na skuli peke yake kuachiwa skuli hawawezi kutengeneza lolote, kwa sababu hali ni mbaya mbaya sana.
Zaidi ya nyumba 100 zimeharibika na upepo kwa kuangukiwa na miti na nyingine kuezuka mapaa, ikiwemo kituo cha afya cha Michamvi pamoja na minazi mingi kuanguka. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.